Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Nimekuja na rafiki yangu wa pekee. Mnapenda kumwona? Hebu nione mikono yenu kama mnapenda kumwona. Ngoja wasalimie. Asante sana. Ngoja wasalimie. Yeye ni mwalimu kweli na ni mhubiri, na nimemkuta kwenye huduma hii tulipokutana kwa mapenzi ya Mungu. Na yeye ni mhubiri mzuri kuliko mimi. Siwadanganyi, huwa anamuonea wivu. Amepewa baraka nyingi sana na Bwana. Awasalimie na kusema jina lake, na atathibitisha kama nimemsingizia.
Casfeta! Enda! Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Itifaki ikiwa imezingatiwa, ninaitwa Ruth Paul Lukumai. Mimi ni mama na ni mke wa mchungaji Paulo Lukumai, mtumishi wa Mungu. Bwana ametubariki, tuna vijana wawili, Glory na Helen. Wao wamemaliza vyuo vikuu, tunambariki Bwana kwa ajili ya hilo. Tunawapenda na tunajisikia vizuri jioni ya leo kuwepo pamoja nanyi katika kuhitimisha kongamano zuri kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikifungua simu yangu na kufuatilia matukio mbalimbali na mafundisho ambayo watumishi wa Mungu wamepita kufundisha. Nimeona jinsi ambavyo Bwana amewahudumia kutumia vipawa mbalimbali ambavyo Bwana mbele yenu. Mungu awabariki kwa hicho ambacho mmekipokea, na ni matumaini yetu kwamba mkienda huko mlikotoka mtakwenda kutendea kazi na mtakuwa watumishi wa Mungu wa nguvu wa siku za mbeleni. Bwana awabariki sana.
Sijui kama nimegusa nini, ni mimi au wewe? Ni wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na nihitimishe hayo mazungumzo kwa neno la kuahirisha, lakini kwa kuthibitisha yale niliyotangulia kusema kuhusu ninyi. Maandiko matakatifu ninasoma katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 29, nitamalizia mstari wa 31. Na kabla sijasoma, tuombe. Baba Mungu, neno lako ni roho na ni uzima masikioni mwa wale ambao wenye imani ya Ibrahimu, na hawa ni uzao. Naomba Mungu maneno haya yaingie mioyoni mwao na yashike mizizi, yakusalie matunda ndani yao kwa wote ambao wanakwenda kusikia. Nimeomba kwa imani katika jina la Kristo Yesu, na wote tuseme amina. Jambo la kwanza, nataka Inasema wewe unajulikana sana, wewe unajulikana sana. Neno la Bwana linasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Na kuhakikishia, na ni jambo ninaloliamini, na hapo ndipo nipo na nimesimama hapo, kwamba unajulikana sana kuliko wewe unavyojijua. Na ninazungumza na nyumba hii nzima iliyoko hapa, watumishi wa Mungu, ninyi nyote mnaonisikia, unajulikana kwa yeye ambaye anajua yote, ambaye mwenye nguvu zote na aliyeko kila mahali, na yeye ni muumba wa vitu vyote, na sisi, mimi na wewe, ni kazi ya mikono yake. Kwake Mungu unajulikana sana. Alipokuumba wewe na mimi, alikuumba mtu maalum, na uliumbwa kwa kusudi. Kusudi la kuumbwa kwako na mimi ni kuwa mrithi wa Mungu, mtawala wa kazi ya mikono ya Mungu, mmiliki wa dunia, na kisha mmiliki wa uzima, mrithi wa uzima wa milele. Hakika katika somo la uumbaji wa Mungu umejifunza jinsi ambavyo Mungu ametuweka wakfu juu ya viumbe vyote, akatutengenezea ikulu inaitwa bustani ya Edeni, ambayo ilikuwa na mahitaji yote kama tungehitaji chochote ili tuishi, ili tuwe na afya, ili tuwe na amani, ili tustawi. Mungu hajabadilika hata sasa. Alipomuumba baba yetu Adamu na Hawa, wote tulikuwa ndani ya Hawa kama tulivyo hivi. Na Mungu ajuaye yote alituumba sisi wote katika mwili wa baba yetu Adamu. Japokuwa dhambi imeharibu dunia yetu na imeharibika kweli kweli. Kama unapoanza kusoma Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 8 na kuendelea, lakini neno la Bwana linasema nyumbani kwetu pa kudumu ni mbinguni, lakini kwa sasa tukiwa duniani Mungu anatuandaa kwa mambo makubwa. Jambo la kwanza, kuhubiri upendo wa Mungu, ya kwamba Mungu anatupenda, Mungu anaokoa, Mungu anabadilisha maisha, Mungu anaponya, na Mungu anatupa uzima wa milele wakati dunia hii itakapokoma, maana itakoma. Ukweli ni kwamba dunia inafikia mwisho na Yesu anakuja mapema, lakini hatutajuta sisi ambao tumemwamini. Nataka nirudie kusema, angalia mistari hiyo miwili, hazina iliyoko. Anakujua tangu asili. Asili ni pale alipotuumba. Kabla hajatuumba alikuwa anakusudia kumuumba mtu wa namna gani? Ndio wewe na mimi. Na alipotujua alituchagua. Kwa hiyo wewe ni mchaguliwa wa Mungu, ni mteule wake. Na alipotuchagua alituweka katika daraja la thamani kubwa sana, ni ili tufananishwe na mwana wake wa pekee, tuwe mfano wa Kristo. Hatutakuwa na tofauti na yeye. Sema haleluya! Na baada ya kutuchagua akatuita, na tumesikia wito wake, ndio maana tuko hapa, tunamwamini. Na alipotuita tukaitika, akatuhesabia haki ya kwamba sisi ni watoto wake. Injili ya Yohana 1 mstari wa 12, bali wote waliomwamini na kumpokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wana wa Mungu. Nimeambiwa hapa watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Maanake Mungu ameweka asili yake ndani yetu. Haleluya! Na kama ungeulizwa wewe ni raia wa wapi, ungesema ni mbinguni, mbinguni. Na kama tuko hivi tungesema wa mbinguni sisi. Wangapi wa mbinguni? Haleluya! Ndiyo, mambo haya ni ya kweli kabisa. Hata malaika, Biblia inatuambia wanachungulia, wanapenda kuangalia mambo hayo na kufuatilia, na wao ni wahudumu wa wale wanaorithi wokovu wa Mungu na wale aliowahesabia haki. Neno la Bwana linamalizia kusema katika mstari wa 30, hao akawatukuza. Kutukuzwa ni kuinuliwa. Yeye ambaye kwa damu yake tunaokolewa, tunasamehewa dhambi, tunatakaswa, tunafanyika watoto wa Mungu, ameketi mkono wa kuume wa utukufu mbinguni. Inua mkono wako juu. Na yeye akiwa kule anafanya yafuatayo: anatuombea kwa Baba ili tuishinde hii dunia ya uharibifu ambao mmesikia habari zake, mambo mabaya yanayoendelea ambayo shetani anatenda na wale wasiomwamini Kristo. Anatuombea kila siku kwa majina yetu, akinyosha mikono yake mahali tuliko na kuachilia neema na kuzidisha baraka zake, ili tuweze kuwa washindi na zaidi ya washindi kwa yeye aliyetufia msalabani. Haleluya! Nataka nikuachie kitu sasa hivi. Jambo la pili, anatuandalia makao, anaandaa makao ya watu ambao wametukuzwa, watakaokaa pamoja na Mungu. Kwa sasa, kwa macho haya ya udongo hatumuoni Mungu kama alivyo, lakini mioyo yetu inatushuhudia na uwepo wake unatukuza. Lakini siku moja ni furaha ya Mungu Baba Upendo wake umewafikia wote na wote wamepata nafasi ya kumwamini Yesu. Atamwambia Bwana Yesu, nenda. Na atakapomwambia nenda uniletee wanangu, Yesu atamwambia Mikaeli, piga parapanda. Na kuambia itatokea vurugu haijawahi tokea. Na unajua ni nini? Makaburi ya watakatifu yatafunuka, watakatifu watatoka makaburini, wote waliolala katika mauti wakiwa na imani ya Yesu watatoka, wa vizazi sote tangu Adamu mpaka mtu wa mwisho ambaye amelala, na watatoka na utukufu, maana watasikia sauti ya parapanda mkuu. Watu ambao wametukuzwa na Mungu watatoka wote, na sisi ambao tunamtumikia Mungu tulio hai, sisi tunaohubiri bado dunia hii, sisi ambao tunamsifu Mungu katika sifa na tunamwabudu na kumfanya hasira ya Mungu isiwake, tutaacha hii miili itakuwa makoti, tutadondosha hapa, itayeyuka na tutavaa utukufu. Hatutawatangulia wale waliotutangulia, watakuwa wa kwanza, na sisi tutabadilishwa na tutaungana nao na kuambia tutakwenda, itakuwa utukufu usio wa kawaida kule mbinguni. Na ndipo dunia, waovu wote na mashetani watajua uvumilivu wa Mungu ulikuwa ni nini, na wataonja hasira na hukumu ya Mungu hata milele. Heri yako wewe, heri yako. Sema heri ni mimi niliyepata neema ya kumjua Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wangu. Kwa hiyo wale ambao wahesabia haki, yaani wewe na mimi tumesamehewa dhambi zetu. Mtu ambaye ninyi ni wasomi, mko sekondari hivi, ninyi ni wasomi. Niliuliza hawa ni wasomi wa daraja gani? Nikaambiwa wa sekondari, wa vyuo na vyuo vikuu. Aise, unajua nikaanza kuogopa. Hebu inua mkono wako juu. Sisi tumesamehewa dhambi. Tumesamehewa dhambi. Tumehesabiwa haki. Mungu aliyetujua, aliyetuita, aliyetuchagua, aliyetuhesabia haki, ametuwekea utukufu mkubwa sana. Mshike Yesu. Sijui atakuja kesho au leo usiku. Sijui atakuja miaka 10 ijayo au 20. Sijui. Lakini nataka niwaambie, sisi tunaosimama hapa, kama mimi hapa, kama miaka 50 Yesu atawapa nafasi watu wengine miaka 50 awakaribishe kwenye ufalme wake, wengine sisi tutakuwa tumeshapumzika, rafiki zangu. Hatuna muda wa kuchezea. Tutakuwa tumepumzika, hamtuoni, hatupo. Ninyi ndio mtakuwa mababu na wababa wengine kama mimi hapa. Jipigieni makofi. Hatutakuwepo miaka 50 ijayo, hatutakuwepo. Ninyi ndio mtakuwepo, mtusikilize vizuri. Lakini Yesu atakuwepo na ninyi. Lakini atakuwepo Roho Mtakatifu. Lakini macho ya Mungu yatakuwa pamoja naye. Na matunda yenu ni haya mafundisho mlioyapokea tangu mwalimu wa kwanza mpaka mimi ninapoahirisha. Simameni niwatakie baraka sana. Mungu atawainua sana. Mungu atawatukuza sana. Mungu atawapa nafasi mbalimbali katika dunia. Mtakuwa watu wa thamani huko juu, mtajulikana. Msimwache Mungu. Uwe mwenye kumngoja Kristo, lakini kufa ni faida. Tutamani wote kwenda kwenye eneo la utukufu Mungu aliyotuwekea, lakini kama tutaishi, tumtukuze Kristo katika maisha yetu. Neno la Bwana linasema katika Mithali 8:13 na katika Mithali 16:17, njia zote za mwenye haki ni kuchukia uovu, ni kuchukia uovu. Lakini kumcha Mungu kadhalika ni kuchukia uovu. Chukia uovu. Sisi tulioko hapa ni familia ya mtumishi wa Mungu anaitwa Nuhu, anaitwa Nuhu. Sisi ni familia yake. Katika mlango wa 6, dunia iliharibika kama ilivyoharibika sasa. Dunia ilijaa dhuluma kama ilivyojaa sasa. Dunia ilijaa uovu kama ilivyojaa sasa. Na hasira ya Mungu ilikuja juu ya ulimwengu huu wakati wa Nuhu. Lakini Nuhu ni mfano tunaotakiwa kumwiga kama mwenye haki wa Mungu. Aliishi kwa haki, manake alijiepusha na uovu wa kila namna, hata kama dunia ikioza mpaka usaha unadondoka, mwenye haki atachukia uovu. Lakini alimcha Mungu, na kumcha Mungu pia ni kuchukia uovu. Akapata neema machoni pa Mungu. Hakuna wa familia yake aliyepotea hata mmoja, ingawa dunia iliharibika kabisa. Sema, hakuna kitakachoniharibu. Yesu akiwa ndani yangu, mimi ni mtu wa uzima, ni bustani ya Mungu, ni mboni ya jicho la Mungu wangu. Mkono wa Bwana unanitegemeza, bawa zake zinanifunika, fadhili zake zinanitunza. Yeye asiyesinzia ni mchungaji wangu mwema. Mpe Mungu utukufu. Haleluya! Iwe utukufu, iwe heshima, iwe ibada, iwe adhabu. Wakati ninamuinua kila mtumishi wako ndani ya nyumba hii mkononi mwako, uliyemtenga na kumtia mafuta, uliyemchagua na kumfanya mwanao na binti yako, na waweka katika mikono yako kwa akiba ya siku zinazokuja ya utukufu. Baba yetu wa mbinguni, wote siku moja mbele ya kiti chako cha enzi, tutakapo watoto wako watakapokuzunguka, huyu naye asikosekane, huyu naye asikosekane, huyu naye asikosekane, katika jina la Mungu Baba na Mwana. Basi kwa idhini hii niliyopata kutoka kwa mratibu wa mkoa na mfumo mzima wa CASFETA, na wewe mtu wa Mungu ambaye umenisikiliza, naahirisha kongamano hili nikiacha baraka za Bwana ziendelee pamoja nanyi.